Online TV.
Alafu nikawa nasikia watu hapo nyuma wanamshabikia Tuli. Kia nikiwaangalia naona ni vijana. Unaona? Nikasema falsafa yetu ya kudina vijana inaanza kutamalaki, lakini inakuwa ni taswira ya grupu letu. Mimi niseme tu, naambiaga vijana kwa mimi ni CEO Gen Z na mimi ni kijana. Watu wengine wanaweza wakashangaa, wewe mzee umeozesha juzi. Mimi ni kijana vile vile bado, na napenda sana kuwa karibu na vijana kwa sababu vijana wana maono mapana, ni wabunifu, wana uthubutu na wako tayari, na fursa nyingi zipo, lakini ndio kizazi chenye nguvu zaidi, na kwa takwimu za nchi yetu ndio kizazi kikubwa zaidi kulingana na waliopo nchini. Sasa ukiwa na falsafa ya kufikia 2050 vision ya nchi ambayo imesema tuwe na uchumi wa trilioni 1 inapofika 2050, ambako sasa hivi tuko around 100, tuna close almost 100 billion dola. Unahitaji kuzidisha mara 10 kufikia level hiyo. Huwezi kufikia kama kundi la vijana na kundi maalum utaliacha, kwa sababu ndio muhimu. Lakini ili ulifikie, na ndio maana leo hii tuko hapa kwa kazi hii. Amesema Datuli lianza kama wazo during COVID. Leo hii anasema CRDB International Marathon. Kwa hiyo it's no longer local, it's international. Na ndio maana akasema kwamba matarajio yetu ni kwamba baadaye watakapoanza kupima vigezo vya kampuni tanzu bora, na imani msije mkashangaa mkukuta kampuni mbili zimeorodheshwa zote zinasema CRDB CRDB, ni kutokana na maono haya. Niseme tu, sisi tulikuwa mkakati wetu wa 2018 2018 2022 uliisha wakati tunajadiliana, tukasema neno gani tulitumie katika 2023 27 ambalo litatupa taswira ya taasisi au grupu za taasisi zinavyokwenda. Tukawa na strategy yetu yenye mambo mengi, lakini neno lako moja tu inaitwa evolve. Kwa hiyo ukisema strategy ya CRDB ni ipi? Ni evolve. Sasa uende kwa tafsiri ya evolve ni nini, utajua. Na niseme tu, tulipokuwa tunahitimisha ile mkakati wetu wa 2018 22 na kuanza kujenga mkakati mpya, tuliangalia taasisi ilipotoka, taasisi ilipo, lakini takwimu za nchi na maendeleo ya nchi yetu yanakoelekea. Na tukasema CRDB ni benki, lakini lazima iwe benki tofauti ya benki zingine, yani tuwe beyond banking, kwa sababu jamii, sio kila jamii inahitaji huduma za kibenki, ziko huduma zaidi. Na hivyo tulianza kufikiria tofauti na kazi zetu. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba ukuaji wa biashara yetu lazima uende sambamba na ukuaji wa jamii, na kuwa mafanikio ya kweli hayawezi kupimwa kwa ukubwa wa mizania pekee, bali kwa idadi ya maisha tunayoyagusa na kuyajenga upya. Na ndo filosofia ambayo tunatembea nayo, na hii inaambatana na filosofi zetu ambazo tunazo. Benki inayomsikiza mteja, ulipo tupo, huwezi kuyafanya bila kwa mabadiliko. Ndio maana katika mkakati wetu ambao tunaona sasa wa Evolve, tuliweka msisitizo mkubwa wa kupanua uwekezaji wetu katika jamii, kuimarisha ujumuishi wa kifedha, ujumuishi wa kiuchumi na ukuaji na ubunifu. Tulitaka kuwafikia wale ambao kwa miaka mingi Hawajafikiwa ipasavyo na hawakuwa na nafasi ya ubunifu wao kuonekana, na wakulima hawakufikiwa kwa urahisi, au makundi ambayo ni maalum hayafikiwa urahisi. Tulitaka kuwa jamii tunayoihudumia katika taasisi ya fedha, twende kwenye jamii zote kwa mahitaji tofauti, lakini tufanye kazi ambazo zitakuwa na impact positive kwa kila Mtanzania ambaye tunamhudumia. Ili kutimiza azima hiyo, tulitambua kuwa tulihitaji chombo maalum kitakachoweza kwenda mbali zaidi ya huduma za kawaida za kibenki. Chombo kitakachoweza kuingia ndani ya jamii, kujenga uwezo wa watu, kuunganisha wadau na kubuni suluhisho zinazojibu changamoto halisia za maendeleo yetu. Hapo ndipo mwaka 2023 tulipoanzisha CRDB Bank Foundation. Wanariadha, wasanii, vyombo vya habari na wananchi wa kawaida hukutana kwa lengo moja la kutumia uwezo wao, rasilimali zao na ushiriki wao kuboresha maisha ya wale wanaohitaji zaidi. Na kila sababu ya kuwashukuru sana wanariadha na hasa wa Tanzania ambao wamekuwa wakitoa hela kidogo. Leo wamesema shilingi 50,000. Hiyo 50 unayotoa inamtibu mtoto aliye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.